Shalom, shalom, shalom wapendwa. Natumai mko sana, natumai Mungu amewahifadhi, anawalinda nako nanyi hadi wakati huu. Kwa kweli ni siku nyingi sana tangu tukutane pamoja tushiriki neno la Bwana. Tangu tukuwe na ile graduation sijapata fursa ya kuja katika madhabahu, lakini leo nashukuru Mungu ameturuhusu kushiriki neno la Bwana. Natumai u buheri wa afya, anakulinda, anakutawala, anakuzidishia mema. Leo nataka tujifunze kitu ambacho ni cha muhimu sana, kitu ambacho kilikuwa guzo ya kanisa mitume, ni kitu ambacho kiliwafanya wakuwe shupavu, ni kitu ambacho kilichangia uongezeko na uwepo katika huduma ya kanisa ya mitume. Ni kitu ambacho niliangazia sana, nikatafakari wale watu mbona walikuwa na uwezo ya kutenda makuu, walifanya miujiza ikawa jambo la kawaida, idadi yao ilizidi kuongezeka kila uchao. Nikagundua kuna kitu walikuwa wanafanya, kitu ambacho tumekosa kulifanya. Naongelea kuhusu kutafuta mashauri. Unapata watu wanajigamba, mimi siwezi, mahali nimefikia hakuna mtu anaweza kunishauri kulingana na uwezo wangu, kulingana na mapato yangu, kulingana na ile uzoefu wangu, kulingana na tajriba ambayo niko nayo ambayo ni pana, hakuna mtu ataweza kunishauri. Na pale ndipo tunaanza kuzama maisha yako. Ukiwa mtu ambaye yuko tayari kupata mashauri, ujue utapata shida. Oh, mimi siwezi kwenda theolojia, watanifundisha nini? Niko na Roho Mtakatifu wa Bwana. Leo nataka nikuonyeshe watu ambao walijawa na Roho Mtakatifu wa Bwana na bado walitafuta mashauri. Watu ambao walimuona Kristo, watu ambao walifanya huduma, watu ambao waliona kazi ya Bwana, bado wanashauri, wanatafuta mashauri. Wakati ile kiburi imekuingia, ndio Biblia inasema kwamba kiburi naja kabla mtu kuangamia. Maana ukiwa mtu wa kiburi hauwezi kutafuta mashauri na utaelekea kuangamia. Kuna vitu mashauri itakusaidia, kuna vitu mashauri itakunusuru, kuna mambo utakwepa ukipata mashauri mema. Mashauri, seek advice, consult widely, deliberate. Yani tafuta mashauri. We unajiweza, hakuna kitu. Hauwezi kutafuta kwa huduma, hauwezi kutafuta mashauri. Ukitaka kufanya mambo yako, hauwezi kutaka mashauri kwa masala ya ndoa, hauwezi kutafuta mashauri. Mi siwezi kwenda ile kanisa, siwezi kwenda ile kongamano, siwezi kukutana na viongozi, siwezi kufanya nini, maana mimi najitosheleza. Tafuta mashauri. Haswa bara la Afrika tunapenda kujipenda tu. Hauwezi kuenda katika kongamano, hauwezi kuhudhuria, maana pale wataniambia nini? Mashauri, tafuta mashauri. Mashauri itakusaidia. Wewe unafikiria mbona mashirika zinatafuta ile halmashauri, wanateua bodi, wanateua kamati ili wawashauri, wawaambie hivi ndio kutumia rasilimali. Na wewe unaona mimi naweza. Hakuna mtu ambaye unatafuta mashauri. Lazima uwe tayari kutafuta mashauri mema. Twende moja kwa moja Matendo ya Mitume 15:1 na 2. Niko na somo kwa hii Matendo ya Mitume 15. Kwa hivyo leo utaguza tu ya kwanza, alafu Mungu akiruhusu bado kuna somo nitatoa pale. Kitabu cha Matendo ya Mitume 15:1 na 2. Biblia inasema, basi watu wengine walifika Antioki kutoka Yudea, wakaanza kuwafundisha wale ndugu wakisema, kama Mtatahiriwa kufuatana na mapokeo kama yaliyomuamuru Musa, hamtaweza kuokolewa. 2. Jambo hili lilisababisha ubishi mkubwa, na baada ya Paulo na Barnaba kujadiliana nao, ikaamuliwa Paulo na Barnaba pamoja na waumini kadhaa wale wa lile kanisa la Antioki waende Yerusalemu kuwaona wale mitume na wazee kuhusu jambo hili. Bwana bariki neno lake. Kwa hivyo kuna watu wakajitokeza. Unajua, kama kuna kitu hauwezi kuzuia ni watu kujitokeza. Watu na mafunzo potovu, madini, madhehebu, hauwezi kuizuia. Kila uchao zinachipuka, maana watakwambia kinywa ni chao. Hauwezi kuzuia. Lazima watu wajitokeze. Kila karne kuna watu wanajitokeza, madhehebu, madini zitajitokeza. Hivi ndivyo ikafanyika wakati wa mitume. Watu wengine wakajitokeza, wakaanza kushinikiza bila ufahamu wa Roho Mtakatifu kwamba ndio mtu apate wokovu lazima afanyiwe tohara.
Niangalilie hapo.
Kama ni lazima mtu afanyiwe tohara ndiye apate ile wokovu. Jambo hili likasumbua Paulo na Barnaba. Wakaenda pale, wakajiuliza, wakajadili, wakaanza kuwaulizana wale watu, hii ufunuo umetoa wapi? Wakasema hapa itabidi tutoke moja kwa moja kutoka Antioki tuende Yerusalemu, mahali ambapo mitume wako, tuende tukatafute mashauri pale Yerusalemu. Kwanza kabisa chukue kituo, tuangalie tu umbali wa Antioki na Yerusalemu. Kimombo inasema 300 miles, umbali wa 480, 480 kilomita, kilomita 480 imezidi Nairobi hadi Kisumu. Maana walidhamini mashauri, hawakusema kwamba sisi, mimi ni Paulo, nilikuwa chini ya mtu ambaye anaitwa Gamalieli, mimi naye wacha niamue niseme hivi. Hakusema mimi nilikutana na Yesu nikiwa naenda pale Damaska, kwa hivyo sihitaji kushauri mtu, nimeamua hivi. Mimi nilikutana na Yesu, mimi nilitesa kanisa nikakutana na Yesu, mimi nimejawa na Roho Mtakatifu, sihitaji kushauri mtu. Hapana. Alijilegeza, akaambia Barnaba, tuende mahali kwa mitume pia tukapate wasia wao, tukapate mashauri yao, tukapate kauli lao. Hawakusema sisi, oh, tunajua, mimi nilikuwa mfarisayo, niko na tajriba, mimi najiweza, mimi mwenyewe Mungu aliniita akanipa jukumu na huduma ya mitume vile imeandikwa kwa Biblia ya watu wa mataifa. Hakuanza kujigamba, hakuanza kusema mimi, unajua nimetembea mataifa ngapi, nimepeleka mahubiri kutoka Cyprus, nilipakwa na mafuta, Mungu mwenyewe aliniteua akasema eka kando Barnaba na Paulo kwa kazi ya huduma. Hakuanza zile, aliona kazi ya kushauri, akafuruga, akaanza safari kwenda mpaka Yerusalemu ili akatafute mashauri. Hakuanza kujipiga kifua, wewe ni nani? Wewe ni nani? Mnanijua. Alitafuta mashauri. Na hii ndio kitu ambacho kinachangia kanisa wakati ambapo twatafuta mashauri. Siwezi kwenda theolojia na ujui theolojia ni neno la Mungu. Tunakusaidia kuja mashauri, tukuelekeze vile kuongoza huduma kwa njia ya kiungu. Tunafundisha mashauri. Siwezi Kuungana na viongozi wa kanisa zingine, na pale ndipo utapata mashauri. Ndoa zinaharibika maana watu watafuti mashauri. Miradi inaharibika. Nitakuwa na kuonyesha vile miradi inaharibika. Somo hili utaipata kwa YouTube, Erick Sublime. Wakati ambapo wewe pale hauwezi kutafuta ushauri, wale watu wakakuja bila ufahamu ya hii maandiko. Hey, lazima mtu afanyiwe tohara kulingana na Musa, na wakaanza kuhubiri, wanatokwa na jasho, lakini hawana ufahamu ya Roho Mtakatifu. Maana Mungu, neno Biblia ni pumzi ya Mungu. Roho Mtakatifu akaongoza watu kuandika Biblia. Kwa hivyo Biblia huwezi kuielewa kwa mwili na damu. Biblia huwezi kuielewa na ile kiwango chako tu cha masomo. Ni kazi ya Roho Mtakatifu kupanua akili yako kuelewa maandiko. Kwa hivyo Paulo anaenda, ametambua, amedhamini mashauri, akaenda. Hii ni safari ya siku 20 ukitembea kwa mguu, lakini ajali, anatembea naenda kutafuta wasia ya watu wa Mungu, wazee wa kanisa wanasema nini kuhusu jambo hili. Wakati kanisa tutakuwa tuangaliani kama maadui, tunashauriana, tunaulizana mambo haya tutashinda namna gani, tutaweza kupiku mambo haya vipi, tutaweza kuongezeka kivipi, tutaweza kushambulia eneo hili namna gani. Maana kila eneo kuna njia ya kufanya vitu. Tunahitaji mashauri. Vitu vyangu mi hupenda kushauri sana, napenda kushauri sana. Ndio maana naweza kuorganize. Tulikuwa na graduation, uliangalia vile ilikuwa inakaa, mashauri mpaka uko na mashauri, ideas zinakuja nyingi, mpaka unafanya warsha na umetulia. Mashauri, unakaa na viongozi, unakaa na watu ambao wanaelewa mambo, wataalamu pale wanakupa mashauri. Ukitaka gown ziko nyingi, unaambiwa kuna ule, kuna ule, kuna ule, mpaka unaambiwa kuna wengine hapa karibu, kuna mwingine hapa karibu. Aungejua kama unge consult unahitaji hii, unaambiwa pia kuna ingine mbadala ambayo ni bora zaidi. Mashauri. Lakini wewe unaenda na kifua, hey, niko na pesa siwezi. Utakadiria hasara na utajutia. Unajua, mashauri inafafanua mambo. Kuna mambo hauwezi kuitekeleza kama uielewi vizuri. Kuna miradi hauwezi kuitekeleza kama uielewi vizuri. Ndio maana inakupasa kutafuta mashauri. Wakati watu uko nao, umekaa nao chini, itakuwa vyema. Mi nimesomea project management kwa shule ambayo inaitwa College of North Atlantic in Qatar. Na ukiangalia hiyo somo, tunaongelea project, miradi. Na hii mradi, usipoelewa mradi, itakuwa vigumu kwako kuexecute. Madhumuni ya kila project ni kwamba utumie pesa kidogo kuliko ile ulikadiria, below the budget and by ahead of schedule, yani umalize kabla ile muda. Hiyo ndo unasema niko na mradi ambayo iko successful, na itawezekana wakati utashauri. Inakusaidia, inaweka mambo wazi, kukusaidia kutekeleza na kufichua mambo fiche. Kama Mungu mwenyewe anaalika watu washauriane, anasema njoo tusemezane. Kitabu cha Isaia 1:18, njoo tusemezane, dhambi zako ni nyekundu Kama damu, nitaziosha ziwe nyeupe kama theluji. Mungu anaalika watu kwa mashauriano, lakini we pale hauwezi kushauri hata mke wako, hauwezi hata kutafuta mashauri kwa wazee wako, hauwezi hata kutafuta mashauri kwa wale watu ambao unaishi nao, si utapata shida. Kuna mashauri mema, kubali mashauri. Kuna watu najua Mungu anawasukuma wakushauri, lakini wewe juu uko na mabawa unakataa mashauri yao. Kuna watu Mungu atawaleta wakushauri. Mwaka huu kubali mashauri yao. Wapendwa, Mungu akatumia baba mkwe wa Musa ili ampe mashauri. Anaona anafanya huduma. Musa akumwambia, wewe, mimi ndio mtu wa kwanza kufanya miujiza duniani, usicheze na mimi. Musa alinyenyekea akapata mashauri ya Jethro. Kwa hivyo lazima tuwe tayari kupokea mashauri. Musa akanyenyekea. Yes baba, unasema namna gani? Akamwambia teua watu wakusaidie katika huduma. Na Biblia inasema Musa aliweza kusaidika, akafa akiwa na nguvu, macho yake iko imeisha, maana alikubali mashauri. Wengine wetu tunapotea maana uko tayari kupata mashauri. Wengine wetu tunajutia maana ulikataa mashauri. Kuwa tayari kupokea mashauri, hata ikiwa ya mtoto. Mungu anaweza kutumia mtoto kama vile alitumia wakati wa Naaman, lakini tumekataa mashauri. Tunaegemea elimu yetu. Atatuambia nini? Ako na kanisa gani? Atatuambia nini? Ako na gari aina gani? Atatuambia nini? Anaishi mtaa gani? Atatuambia nini? Ako na jina? Anahubiri wapi? Mungu anaweza kutumia chochote kile kukushauri, lakini kwa ajili ya kiburi chetu hatuwezi kubali mashauri. Kubali mashauri upone. Daudi anakubali mashauri, we pale unakataa mashauri. Mashauri mema usiyakatae, na kuna mashauri mabaya, mashauri ya ushoga, mashauri ya ubasha, mashauri ya ulevi. Kataa hiyo mashauri. Mashauri ya wash wash, kataa hiyo mashauri. Mashauri ya kwenda kwa waganga na wachawi, kataa hiyo mashauri. Kuna mashauri itakufanya ukuwe adui wa Mungu. Kuna mashauri itakufanya ukuwe adisi wa Mungu. Kuna mashauri itakufanya Mungu akukatae. Kwa hivyo lazima kila mashauri uambie Bwana, nipe hekima. Mashauri mabaya. Kuna kijana wa Daudi anaitwa Amnon. Ukisoma kitabu cha Samueli wa pili 13, kijana alitamani dadake, akaona dadake ameiva kuiva, akaendea rafiki zake akawauliza, huyu dadangu namtamani sana, nifanye naye mahaba. Ama rafiki zako akamwambia, jifanye mgonjwa, tuma baba yako akuletee dadako ambaye anaitwa Tamar, alafu mlajisi ukuwe umesikia raha. Mashauri potovu. Rehoboam, wazee wanamwambia mfalme, punguza ushuru, wacha kutuumiza sana. Anaenda kwa Bogigenje, anauliza Bogigenje, kuna hapa Fadhela ambaye anatuambia kwamba ati nawapea mzigo zaidi. Bogigenje akamwambia tumia nguvu zaidi, na pale ndipo wale watu walimkataa, maana alipewa mashauri mabaya. Unapewa mashauri mabaya ya uwizi, mashauri mabaya ya usherati, mashauri mabaya. Kataa katika jina la Yesu Kristo. Sauli, mfalme wa Mungu aliyefanya unabii na manabii, mtumishi ambaye alikuwa mfalme wa kwanza, Mungu akampa neema akawa mfalme wa wana wa Israeli.
Anaenda kutafuta mashauri kwa mganga. Sauli anaenda kwa mganga. Waganga wamepata biashara Kenya. Waganga wanatembea wanapeana vikaratasi mchana, maana wako na soko. Kuna mtu anaenda pale anasema, kuna wakati nilikuwa na biashara. Mama mwingine ananiambia anajua mtu wa kulinda biashara. Kuna wale walikubali, wakati wanajutia. Kuna biashara tulijua zilikuwa zimenoga, wakati huu zimefilisika. Watu walikuwa wanapanga foleni. Wale wazee waliendea waganga, wakati huu wanajutia. Kuna mashauri walipata. Wakati ambapo umetumia nguvu ya kigiza, Mungu anakuachilia mashauri mabaya. Sauli akaendea mganga, tunajua mwisho wake. We unaendea mganga, tutaangalia mwisho wako. Unafikiria tujui? Tunajua, maana Biblia tuambia umezingirwa na wingi ya mashahidi. Unaenda kwa mganga faragani. Nataka nikuambie, unaenda unatumia nguvu za giza. Nataka nikuambie, Mungu anafichua chochote unafanya gizani, Mungu anafichua pale kwa wazi. Hata baraka, wakati unaomba pale gizani, Mungu anajibu kwa wazi. Hivyo ndivyo pia kufanya usherati, Mungu anafichua kwa wazi. Mungu anafichua hadharani. Wapendwa, tutafute mashauri mazuri, mipango mema. Baada ya mashauri, ukiwa na mashauri mema, mipango yako itafaulu na hakuna kitu ambacho kitaharibika. Kwa hivyo kutafuta mashauri ni kwa manufaa yako mwenyewe. Chochote ambacho unafanya kisiharibike, kitu ambacho umewekeza kisiharibike, kitu ambacho umeweka matumaini yako isiharibike. Kwa hivyo nikikushauri utafute mashauri, si ati kwamba ni ya kukusaidia we mwenyewe. Faida ni kwako, hasara ni kwako, wakati ambapo utakataa mashauri. Biblia inasema wazi, kitabu cha Methali 15 mstari ule wa 22. Nataka tu nikuonyeshe kutafuta mashauri ni ya kukusaidia wewe mwenyewe. Methali 15 mstari ule wa 12. Nataka tu nikuonyeshe mpendwa, kwa nini utafute mashauri. Biblia inasema Methali 15 mstari ule wa 22, mipango huharibika kwa kukosa shauri, lakini kwa washauri wengi hufaulu. Kwa hivyo ile mipango ambayo uko nayo, kitu ambacho ruwaza, mipango ambayo ulikadiria, umeweka pale, umewekeza, kama hutaki iharibike, tafuta mashauri. Mipango huharibika wakati kumekosekana mashauri. Mipango ambayo uko nayo ya hii mwaka, mipango ambayo uko nayo mwakani, mipango ambayo uko nayo kwa watoto wako, mipango ambayo uko nayo kwa biashara yako, mipango ambayo uko nayo kwa huduma, tafuta mashauri. Watu ambao walienda mbele yako watakuwa wa manufaa kwako. Kama hutaki haribike, pesa yako ikunywe maji, tafuta mashauri. Lakini kwa washauri wengi ufaulu. Ukiwa na washauri wengi, bila shaka utafaulu. Watafute, wako wengi. Ni kwa vile tutatarajia lazima itokee katika ile sekta, lazima umshauri akuwe pengine na vyeti, akuwe na stashahada, pengine umshauri akuwe na shauri World Bank. Hapana, Mungu anaweza kutumia. Wacha masikio yako yawe masikio ambayo imepanuka. Pokea mashauri, take advice, have that avenue. Kubali mashauri, tafuta mashauri. Kwa ndoa, tafuta mashauri. Uliza mke wako, uliza mme wako, uliza baba yako wa kiroho. Ati mtu anasema mimi siwezi kuwa na baba wa kiroho. Mashauri utatoa wapi? Atakusaidia. Usiende shimo ambayo alikanyaga. Baba wako wa kiroho Atakuambia, ndugu yangu, hii njia ndio watu potelea, hapa ndipo huduma huanguka. Mimi naona kwa mitandao ya kijamii mtu anasema mimi siwezi kuwa na baba wa kiroho. Si tumesoma Paulo ati anasema juu Paulo, baba ya Paulo alikuwa nani wa kiroho? Si nimekuambia Paulo anatafuta mashauri, anaenda umbali wa kilomita 480 kutafuta mashauri. We unatafuta mashauri kutoka kwa nani? Anaenda kwa wazee wa kanisa mile 300, 480 kilometers, anatafuta mashauri. Aseme ati yo mimi nimempii kupita na elimu. Hapana, anatafuta mashauri kwa mitume wa Yesu. We huwezi kutafuta mashauri, maana uko na watu 20, unaona umefika sana, maana unaweza kujaza uga, unaona umefika sana, maana watoto wako wanasoma ughaibuni, umefika sana, maana uko kwa posta kila siku, umefika sana. Nataka nikuambie, tafuta mashauri ili ufaulu. Tafuta mashauri wapendwa. Ukitafuta mashauri wanaleta usalama, udhabiti na ustawi. Establishment lazima kukuwe na washauri. Unataka security, lazima ukuwe na washauri. Unataka safety, lazima ukuwe na washauri. Hata taifa, angalia mataifa ambayo imebobea, wanatafuta washauri, watu ambao wako na akili timamu. Angalia taifa letu la Kenya, watu ambao wanashauri rais, angalia pale ni nani pale. Ndio maana shida, wanapeleka bawabu Ikulu, na wakati huo wale mumarida, yani wale nurse, wale wauguzi wamestrike, washauri wanalala, wanamshauri nini? Mashauri wa gavana wa Nairobi, watu wamestrike pale Mama Lucy, watu wanakufa, na wewe unaweka kipaumbele kupeleka guards State House, mashauri ambao hawana akili. Unaleta ati Gaucho ati ni mshauri wako. Jamaa anavaa slippers na sweatpants na t-shirt na kofia, ati anaingia kwa hospitali. Shauri gani hiyo? Mwambie pia kuvaa. Shauri yako anafaa ni mtu ambaye ako presentable, mtu ambaye anaweza kuenda ng'ambo, aangalie ile hospitali ya ng'ambo inafanya namna gani. Mashauri ati juu nilisoma naye, huyu mtu ako na kiwango cha kukushauri. Mashauri, mashauri. Nilienda huko juzi nikapigwa na butua, ati jamaa anakuja na sweatpant na slippers na standing na t-shirt, ati ni director. Jamani, tukue serious. Hizo kazi za bodi wengi wanaweza kufanya. Heshimu ofisi. Unaingiaje na t-shirt na slippers na watu wamestrike? Hata hakuna msaada unapatia watu, unatembea tembea hapo usalimiwe salimiwe. Na watu wamestrike, madaktari. Unaandikiwa risiti na nurse anakuandikia referral Kenyatta, na wewe umekuja Mama Lucy upate msaada. Gavana wako amepeleka guards wakapate ile kugonyua pale State House. Mashauri wabaya. Ndio maana Kenya iko mahali pabaya. Idadi ya watu ambao wanapoteza kazi wengi, watoto ambao hawaendi shule ni wengi. Siku hizi kila siku inakaa kama holiday. Ukienda kila mitaa, watoto wako mitaani. Mashauri, mashauri wabaya wanafanya taifa. Napenda Biblia yatambua taifa inaangamia. Methali 11, Methali 11, Methali 11 mstari wa 14. Methali 11:14, Biblia inasema pasipo na uongozi taifa huanguka.
Penye washauri wengi pana usalama. Kwa hivyo pasipo na uongozi taifa inaanguka. Uongozi wa taifa inaangaliwa na uongozi wake, taifa vile ilivyo. Je, angalia tabaka, angalia sampuli ya viongozi. Unachagua viongozi ambao hawezi hata kuongea Kizungu, unampeleka bunge akafanye nini? Yule ambaye haelewi mambo ya mswada, unampeleka bunge akafanye nini? Pasipo na uongozi taifa inaanguka. Mtu ambaye anafikiria siasa kutoka mwezi wa kwanza hadi wa 12, taifa inaanguka. Mahali ambapo pasipo uongozi, penye washauri wengi, penye washauri wengi pana usalama. Maana kila mmoja atakuja na wazo, atakwambia jaribu hii, jaribu hii. Kwa hivyo unakuwa na options, unakuwa dhabiti na salama. Nimekuambia ni vyema tushauri. Daudi ni mfalme, ako na uzoefu ya vita, amepigana sana, lakini Daudi anamshauri Mungu, anauliza Mungu, je, nishambulie? Mungu anamwambia bado, tuliza, puliza boli. Kuna wakati anauliza Mungu, je, nishambulie? Nitaweza kushinda kweli? Mungu anamwambia shambulia. Anaenda pale anashambulia, anapata ushindi na anaweza kurejesha chochote kile ambacho kilichukuliwa. Maana Daudi anatafuta mashauri kwa Bwana. Kutafuta mashauri inasaidia sana. Leo nataka nikualike, mshauri mkuu ni Yesu Kristo. Hujakuwa unashauri Mungu, hujakuwa unauliza Mungu. Leo ningependa wapendwa, tukuwe na fursa ya kumshukuru Mungu, tumwambie Bwana, tunataka utuelekeze. Mungu atupe mwelekeo. Tafuta mashauri ya Mungu, tafuta mashauri ya Mungu kabla ufanye hiyo mradi. Tafuta mashauri ya Mungu. Ndio, ni vyema kutafuta kwa binadamu, lakini kwanza tafuta wasia ya Mungu. Wakitafuta yule ambaye alichukua mahala pa Yuda, maandiko nasema wakamuuliza Mungu. Tafuta mashauri ya Mungu, si tu kuteua kiongozi, si kuteua tu mtu, si tu kualika mtu. Tafuta mashauri ya Mungu, si tu kutafuta mtu ambao unasema akuje akuwe leader wako, umlete katika warsha yako. Kuna watu ambao Mungu amewakataa. Uliza Bwana. Kitabu cha Isaia 9:6 Biblia inasema kwamba Yesu ni mshauri mwema. Leo tunataka tualike Mungu Baba Mwenyezi, tunakualika katika maisha yetu. Baba, tunatubu, tujaweza kutafuta kushauri Baba. Tunataka kuanzia leo Baba, chukua ushukani Baba, tuongoze, tuonyeshe njia ambayo inaelekea uzimani. Baba, unaweza yote, tunakuhitaji Baba, tunatafuta ushauri wako katika mambo yetu yote, katika huduma, katika shule, katika biashara, katika ndoa. Baba, tunahitaji ushauri wako, tunahitaji ushauri wako katika miradi zetu Baba, tunahitaji ushauri wako katika kila kitu ambacho tunafanya. Roho Mtakatifu wa Bwana, tuelekeze Baba, katika jina la Yesu Kristo tuomba na kuamini, amen. Wapendwa, asante sana kwa muda wenu. Najua kwamba Mungu ako na mipango mema. Sihubiri kwa mzaha. Nataka ubarikiwe, nataka uinuliwe, nataka Mungu akutendee mema, nataka ukutane na miujiza wako. Ni vibaya sana kama unafanya kitu na inafeli, inauma sana, na suluhu iko katika maandiko. Tafuta mashauri, shauriwa na watu, shauriwa na Mungu, shauriwa na watu ambao walikuwa mbele yako. Usijione Unajua yote. Usijione umefika. Tafuta muda ya kutafuta mashauri, haswa watu ambao wametembea katika hiyo njia, na utasaidika sana. Si pesa nyingi, ni mashauri mema. Tunafanya vitu si juu tuko na pesa, lakini kwa vile tunashauri sana, tunatafuta mashauri. Mimi si mchungaji, lakini utanipata nashinda na wachungaji, maana nafundisha wachungaji. Kwa hivyo lazima nijue mtazamo wao na napata mashauri. Ndio maana Mungu anapanua mipaka yetu. Najua kwamba Mungu atakutendea. Tuko karibu na shule ya upili ya Embakasi Girls hapa Mukuru kwa Njenga. Tutembelee, tujumuike pamoja. Tutaanza lunch hour ambao tutajifunza mambo mengi ambao Mungu anataka tujue kabla tumalize mwaka huu. Tupige hatua kwa utukufu wa jina la Mwenyezi Mungu. Ukisema mtumishi wa Mungu, nataka kusimama na hii huduma. Mungu ameniguza sana. Ukiangalia tuko na vitu ambao tunalipia kama kodi, vile vile pia tunalipa internet ili ubarikiwe na wengine wabarikiwe. Unaweza kuwa msaada wa hii huduma. Unaweza kutuma mchango wako kwa njia ya Mpesa, nambari ikiwa 0725 102 528, 0725 102 528. Mungu akubariki, Mungu akutendee mema hadi wakati mwingine. Barikiwa.